أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Qur'an ya Surat Ar-Rum aya 41. Dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi an-nas liyudhiqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Bado ufisadi na makosa tulionayo ni mengi tu, na tunaendelea bado kueleza birrul walidain, kuwafanyia wema wazee wawili, hasara yake na faida yake. Qissatu al-Amir Talal al-Rashid مع rajulin barrin biwalidayhi. Kisa cha mfalme huyu anaitwa Talal al-Rashid na mtu mmoja ambaye mwenye kumfanyia wema walidihi biwalidihi, babake, amefanya wema babake na amtukuza babake sana. Al-Amir Talal bin Abdullah bin Rashid, huyu mfalme huyu anaitwa Talal bin Abdullah bin Rashid, ahad umara, mmoja katika watu wafalme wa nyuma. Huyu katawala mwaka 1263 mpaka 1272. وقد نقل إليه أن رجلا من أهل حائل أو من غيرها. Wajua habari inaenea ikiwa mazuri au mabaya, wakati wote vile inaenezwa habari. Sasa huyu mfalme kapewa habari yeye kwamba rajulun min ahli Hail, kuna mtu mmoja katika sehemu ya mji wa au kijiji wa Hail au min ghairiha, au katika kijiji kingine, lakini alhasil kapata habari, kapewa habari. Kana min shanihi annahu barun biwalidihi, asema huyu mtu ana wema sana kumfanyia babake, ni mwema sana kwa babake. Alhasil kapata habari hii. Haith yukhdimuhu khidmatan mutanahiya fi albir mithl walidatihi, huyu anamfanyia wema sana babake bila kiasi, na anafanya insaf vile vile kumfanyia mamake vile vile, lakini umashuhuri wa nje sana wanaona vile anavyomheshimu anavyomtukuza babake ni tofauti, watu hawaoni vile kwa upande wa mamake, kwa sababu wanawake ni watu wa stara au ndani, lakini huko nje watu wanaona, wananukubulu zile habari kwa watu mpaka ikamfikia mfalme. Habari ikazunguka wewe mpaka ikamfikia mfalme. Wakana rahimahullah min birrihi liwalidihi, miongoni ma wema Mwenyezi Mungu amrehemu huyu mtu kumfanyia wema na watu kufanya uchunguzi kumfanyia wema babake, annahu idha amala alqahwa, La yasub, akitengeneza kahwa vile basi hampi ile kahwa minha illa liwalidihi mahma kana almajlis. Wajua watu wa zamani ni watu makarimu, na wanakuwa nyendo za watu wa zamani na leo ni tofauti. Mimi niliyawahi haya kwamba utakuta watu wanabaraza, wanakaa pahali pamoja, wazee wanazungumza, wanafanya ziara na wanatengeneza kahawa na karamu, leo kwa huyu, kesho kwa huyu, au kuna majlisi yao kama kule Oman kule kama kule Oman kule, lazima kila mahala panapo msikiti basi kuna majlis ya wazee inatengenezwa vizuri, wanakutana kila siku, wanakaa hapa. Sasa hivi hawana tena ile faka kama vile zamani, na hutengeneza kahawa. Sasa huyu kijana vile katika ile majlis ya kahawa ile, yeye anawatilia kahawa watu, lakini wamegundua watu kwamba kwa wema anavyomfanyia babake, hata mtu akawa mkubwa gani hampi ile kahawa mpaka akamfuatilia babake, ampe kwanza, halafu ndio. Habari hii akaipata mfalme. Alipoipata mfalme, mahma kana almajlis, yapo ikawa ile majlis ile kikao ikiwa wakubwa namna gani, basi lazima mfuate babake min dhil makana wal jah wasin, hata ikiwa na mkubwa gani au kwa cheo au kwa elimu au kwa mambo mengine, an nas aladin. Thumma yasubbu alfinjan athani liman kisha kikombe cha pili liman yarahu baada dhalika ahlan, kikombe cha pili humpa yule ambaye anayemwona sasa hivi huyu ana ihtiramu, ikiwa ni mkubwa kielimu au cheo, lakini lazima kwanza mpa babake. Faqala al-amir, akasema yule mfalme, hata law jitu ana, hata mimi nikienda. Watu wakamwambia hata wewe ukienda. Ambia haiwezekani, manake wajua rais ya nchi ni mkubwa, nenda kwenye majlis halafu ampa babake, amthamini babake kuliko mimi, hata ana kabla hata. Wakashindana watu. Hata law jituhu ana fa innahu sayuqaddim abah alayya, atamtangulisha babake kuliko mimi. Faqila lahu, akaambiwa hata anta, hata wewe, sisi tushafanya uchunguzi. Fa arsala ila dhalika arrajul, akampa habari yule mtu. Yukhbiruhu, anampa habari annahu sayatanawal indahu alqahwa, sema atakuja kwake wa kunywa kahawa baada salati dhuhur, baada ya sala ya dhuhuri atakwenda kunywa.
Yule mtu akashangaa, mfalme anipa habari kuja kunywa kahawa kwangu. Akaingia fadhaa, akawa na hofu na nini, kuni kwaje huyu mtu wa kawaida? Mfalme akwambia mimi nitakuja kunywa kahawa kwako baada salatu dhuhur. Na kila mahala kuna adat, msione sisi salatu dhuhur baada salatu dhuhur hatuendi kunywa kahawa mahala ila kwa chakula. Hapana, adati zao, si jambo la ajabu. Walam yakun hadha ar-rajul lahu alaqa al-amir, na mtu huyu hana mahusiano na mfalme hata kidogo, wala yaarifu al-gharad, wala hajui maksudi yake nini hasa kuja kunywa kahawa kwake, min ziyarati, kutoka na kuja kumzuru, mufajaa, ziara ya ghafla kabisa, التي كانت walidatun, ambaye imekuja kujitokeza mara moja. Wabilfi'l jaa al-amir, kwa wote mfalme akaja kama alivyoahidi, akaja mfalme fi alwaqt almuhaddid, kwa wakati ambaye aliweka ile mfalme. Wa ma'ahu jama'atun min rijali, mfalme haji peke yake, kuja na watu wazito na wengi. Wa hinama akhadhu majalisahum fi ghurfati alqahwa, walipofika mahala pao ile kwa sasa tunaita sitting room, au sio? التي غصت بالرجال مما جعل والد الرجل الشيخ باعتباره مضيفا أن يترك صدر المجلس للأمير. Kwa hivyo walipokuja yule mzee yule hakuweza kabisa kuiacha ile majlis amira wa peke yake, lazima ahangaike na anakaa naye, akampa yule mwanawe yule ndio anahangaika. جعل والد الرجل الشيخ باعتباره مضيفا أن يترك صدر المجلس للأمير ويأخذ مكانه عند باب الغرفة. Lakini yeye kakaa kwenye mlango wa ile sitting room karibu pale, ikitokea jambo la habari huku awe hiyo karibu na kwa mfalme ipo karibu, kwenye mlangoni pale. Wa huwa yurahib bil amir wa rijalihi, naye anawakaribisha wafalme pamoja na wafasi wake. Bainama jalasa ibnuhu albar ya'mal alqahwa, mtoto wa yule mfalme ndiye anashughulika kutengeneza ile kahawa. Wa indama jahazat kana almafrud an yasubba finjan lilamir, mafrudh hasa baada ya kutengeneza ile kahawa anatumika na nini na nini, babake yuko langoni wako wanashughulika, mafrudh hasa inavyotakiwa tengeneza ile kahawa ile ampe yule amir ambaye yeye ni mgeni, lakinahu lam yafal, hakufanya haya, wa inma istamarra ala ma alayhi, hata anaendeleza yale yale iliyokuwa naye. Ilifahamika. Faqasada walida, hapa hapa kenda kwa babake, akampa kwanza babake. Wasabba lahu awwala finjan, akampa kikombe cha kwanza. Fatanawala anhu sheikh lilamir, akampa ishara ampa amir kwanza, akakataa yule mtoto. Lakini alibn asarra ala an yakhudhahu abuhu, lakini yule mtoto sasa kashika, hapana, ampe yeye kwanza babake. Faakhadhahu ala madad, akaichukua ile kikombe, lakini kwa huzni na msikitiko, na watu wote wakajua kama huyu kaichukua ikawa, lakini kashikilia maanake. Thumma ittajaha alibn wa sabba alfinjan athani lilamir, kisha akatoa kikombe cha pili akampa yule amir. Faakhadhahu, yule amir akaipokea, wa huwa yabtasim, na huku anacheka kwa umbali yule amir, baada ya kuona kila kisa na kuhakikisha yeye mwenyewe. Thumma nahadha min majlisihi, ilipomaliza tena ile majlis ikatoka tena, watu wanaanza kutoka baada ya kunywa ile kahawa. Lisahif الشاب بحرارته وبهجته, akanyanyuka ile mfalme alikimbilia sana kumpa mkono yule mtoto, yule kijana. Watu wakastaajabu sana ala hadhihi albadira at-tayyiba, kwa mambo aliyofanya ambayo ni jambo zuri sana aliyofanya. Thumma qala, kisha akasema yule amir, billah alayka hal alimta algharad min ziyaratina lakum, akaambia na kwa pia unajua sababu ya ziara hii kuja kwenu? Ni mfalme anamwambia yule mzee pamoja na Faqala, akasema yule baba yule kijana, la wallahi innani la a'lam, na apa kwamba sijui, naona matokeo haya yamekuja ghafla na nikaikubali, sina njia ya kupinga. Lidhalik ila hadhihi lahdha, kwa kutokea hakuna taarifa yoyote wala nini, ghafla tu naambiwa. Faqala al-amir, akasema ile amir, laqad nuqila ilayya, mimi nimepata habari lait wa lait, maana habari hivi na hivi kuhusu habari ya huyu kijana na mambo anayofanya. Na mimi nilikuwa natia shaka hili swala, lakini wathabata ma nuqila ilayya, nilithibitisha mwenyewe kwa yale hasa niliyoambiwa. Fahani'an laka ala ma qumta wa taqumu bihi, hongera kisha hongera kwa malezi uliolea na wakakutikia. Maanake si hoja, unaweza ukalea ikawa habaan manthura, ukalea ukajitahidi, lakini ikawa habaan manthura. Sasa yule mfalme akaambia hongera kisha hongera kwa jengo uliojenga na ukakubaliwa. Ishafahamika vizuri ha? Wa amara lahu bimukafatihi mujzia, akatoa amri apewe matimizi makubwa sana. Ushafahamu?
Akaamrisha, akapewa mali nyingi sana ukoo ule. Tunastafidi nini hapa sisi? Tunastafidi hadithi au tunapata faida gani katika tokeo hili? Ha? Nini tumepata faida?
Malipo yameanza hapa hapa duniani.
Ha?
Ameanza kupata malipo hapa hapa duniani.
Hapa hapa duniani kwanza, kwamba inatupa yale malipo yale birrul walid, kumfanyia wema babako au mamako, ndiyo matokeo haya, kheri nyingi tu yanajitokeza. Lakini ukifanya ujauri na kibri ukajitia wele wako, utaona pale shetani au ulionayo wewe anakuzayin na watu wabaya ikiwa wanayo wakajua hili swala, akamwambia wewe uko katika haki bwana wewe. Yule makosa basi ataanza kuyahesabu yale makosa ya babake na kuyatengeneza tengeneze nyingine na kuyapamba ili apate hoja ya muradi wake aliyokusudia ya kaidi na kibri na dhalala aliyokuwa nayo. Watu hao wapo, tukikubali tusipokubali, lakini wapo watu kama hao wapo. Wakapata muchafaa kubwa sana na mfalme akawapa leo. Lakini hiyo si hoja. Inaweza kwa wakati mwingine wamesadif huyu mfalme kwamba hili swala nalijua uzito wake, lakini kuna wao wengine hawataki hayo. Wakisikia tu mtu anapatana na babake, Allahu akbar, hehe, watu wanapeana habari huku, tufanye njia gani sisi? Wako tayari hata kufanya sihri, lakini wafanikiwa kama wale wasipatana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Sasa kisa kingine madogo haya visa vilitokea na watu zamani walikuwa wanaandika, tofauti na nyende zetu hivi sasa sisi. Mambo yote kwa sababu imekithiri mengi tu, watu wataandika mangapi na watahatabiri. Lakini mpaka sasa hivi kuna watu wanaandika. Watu wa Aljazair kule wanaandika kila kitu bwana. Mimi naona ajabu hasa wanakuja hapa ziara kwetu, basi wanaandika hata ukishafika kwao kitabu kizima katika ziara yao, nyumba walivyofika, watajua majina, wataandika zile tabia, akhlaq walionayo, karama waliofanyiwa, yote wanaandika. Sasa tuje upande, maana baba na mama lazima wote wanastahili nini? Bisabab dua ummihi wifq fi talab alilm, sababu ya kupata dua ya mtoto kwa kutafuta ilmu. Waqala Sahal bin Bishr, akasema huyu Sahal bin Bishr, hadathana Sulaim bin Ayyub, katupa hadithi sisi huyu Sulaim bin Ayyub. Wasafahu al-Imam al-Dhahabi fi Siyar A'lam an-Nubala. Al-Imam al-Dhahabi Kaiandika pia fi Sayr A'lam Nubala. Ukitaka kujua hadithi hii tafute namba hiyo sahifa 645, Imam Sheikh al-Islam sema innahu kana fi sigharihi بالرأي وله نحو من 10 سنين، فحضر بعض الشيوخ وهو يلقن، قال فقال لي تقدم فاقرأ، فجهدت أن أقرأ الفاتحة فلم أقرأ على ذلك إلا انغلاق لساني، فقال لك والدة؟ قلت نعم. قال قل لها تدعو لك أن يرزقك الله قراءة القرآن والعلم. Anasema huyu imam akachukuliwa huyu bwana kwa kusoma Qur'an. Alikuwa umri yake kiasi miaka 10 hivi, lakini vile akisoma hajui. Kuna watu wengine hawajui kusoma, hawana ufasaha, mimi wao mzito sana. Na hili jambo si ajabu. Sisi tulikuwa watoto tulikuwa tunasoma, basi mwalimu anawajua wanafunzi wasomaji katika Qur'an, wasomaji wa Qur'an. Basi wakija wageni, karama kubwa sana wale mashekhe, anamwita mwanafunzi mmoja, anamweka pale, anatemeka wakati mwingine, lakini ambie hebu tusomee. Basi anasomea kwa Qur'an. Kwa hiyo kila mahala na utaratibu wake na nidhamu yao. Basi huyu kaitwa kwa kusoma Qur'an, akasoma sura al-Fatiha, ikawa haisomi vizuri, na yule imamu yule anayesomewa maanake kirimiwa, akamwangalia yule kijana, faqala laki walida, kitu alichokimbilia akamwambia unayo mama? Yule hawezi kuzaliwa bila mama, lakini makusudie mamako yuhai. Yuhai mamako. Qultu na'am, nikasema naam, mamangu nayo mama yuhai. Qala qul laha tad'u lak an yarzuqaka Allah qira'at al-Quran wal ilm. Nenda kamwambie akuombee ufanikiwa kusoma na kupata elimu. Nenda ke. Hakwenda pahali pengine, akamwambia mama. Sijui inafahamika. Farajatu, nikarejea mimi, fasaltuha dua, nikamwomba, maanake akamwomba mamake amwombee dua. Asema fada'at li, akaniombea. Thumma inni kabirtu, mimi nikaendelea kwa mkubwa. Wadakhaltu Baghdad, nikaingia katika nchi hii ya Baghdad. Maanake watu wanaitafuta ilmu wanasafiri kwenda mbali mbali. Qara'tu biha al-arabiyya wal-fiqh, nisoma lugha ya Kiarabu pamoja na fiqh. Thumma udtu ila ar-ra'i, kisha nikarejea huko aliko. Fabainama ana fi al-jami' aqabil mukhtasar al-Mazni, Katika jamia na soma hii Mukhtasar al-Muzni, faidha الشيخ قد حضر, Sheikh yule kahudhuria, wasallama alaina, akatupa salamu, wa huwa la yaarifuni, naye hanijui. Maanake yule aliyomlekeza kwenda na yule shekhi mkubwa ni msomi hali ya juu. Sasa alipomwona na kwenye kwenye majlis somi vizuri ile ni ndiye akamlekeza, akaambia wewe na mama, akaambia naam, akaambia nenda basi ukamwambia kuambia dua usome uzuri Qur'an na upate ilmu. Sasa alipokwenda Baghdad kazunguka huku akamwona yule shekhe, yule mtoto au yule kijana hakumjua, lakini yule kijana kamjua yule shekhe. Fasabia muqabalatina, akasikia yale mkabala wetu na ile jinsi livyo hapa. Mimi baada ya kuomba kupata dua kwa mama nikawa vingine kabisa. Wa huwa la ya'lam madha naqul, naye hajui kitu gani. Thumma qala mata yata'allam mithla hadha, atasoma lini mfano wa hawa? Maanake wapi watu wanapatikana usomaji na akhlaq nzuri na nini kama hawa? Sio inafahamika. Fa aradtu an aqula in kanat laka walida faqul laha tad'u lak. Akasema litamani mimi kumwambia ukiwa mamako yuko hai basi nende kaombe kamuombe aku Maana yule shekhe alipoona mlahaka ya yule mwanafunzi na ilmu aliyokuwa nayo na nini, alijaribu kuzungumza wapi tutafikia sisi hapo. Manake yeye kajiona hakiri mbele ya yule, sio unafahamika, kajiona hakiri, yeye kajiona mdogo, kajiona hajafikia mahali popote kama yule kijana. Ndiye akasema tutafika wapi sisi mpaka tufika hapo? Asema fa aradtu an aqula, mimi nikatamani nimwambie, in kanat laka walida, ikiwa mamako yuko hai, faqul laha tad'u lak, mwambie kuombee. Fastahaitu, lakini akasema nikaona haya, sikuweza kutamka, kaona mimi ni mdogo, yeye ni shekhe mkubwa na nini, lakini ile ufunguo ile ilipokuwa ikafunguka ikabubujika ilmu kwake mpaka ikawa hana uoga, mpaka yule shekhe akastaajabu, akatamani yao, akasema wapi tafika hivi sisi? Hadithi nyingine, almar'atu albarra bi ummiha, Kuna mwanamke mmoja anamfanyia wema sana mamake. Ruwi an Yahya bin Abi Kathir, ilipokea hadithi kwa wapokeaji wa hadithi hawa, an Yahya bin Abi Kathir qala, akasema lamma qadima Abu Musa al-Ash'ari wa Abu Amir ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fabayaahu wa aslama. Huyu Abu Musa al-Ash'ari anajulikana, hao masuni ndio wanaitwa asili yao wanaitwa al-Ash'ariyya kwa sababu imamu wao ndio Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari huyu ni tabi'i huyu Abu Musa al-Ash'ari wa Abu Amir. La, si tabi'i, ni masahaba hawa. Hawa masahaba Abu Musa al-Ash'ari wa Abu Amir wakienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakampa ahadi, wakampa bai'a na wakaslimu. Walipompa bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakaslimu, ma fa'alat imra'atun minkum tud'a kadha wa kadha kadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, sema kuna mwanamke anaitwa hivi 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 miongoni mwenu, iko wapi? Qalu taraknaha fi ahliha, sema huyo mwanamke yuko katika familia yao anakaa. Mwanamke anakuwa na sifa ya birri lilwalida, fanya wema sana wazee. Qala, akasema fa innahu qad ghufira laha, huyu makosa yake yote yamefutwa. Qalu bima ya Rasulullah, kwa kitu gani kafanya nini ya Rasulullah? Qala bibirriha walidatiha, kwa kumfanyia wema mamake. Ina maana huyu mwanamke huyu anamfanyia wema mamake na huko ameshaslimu, kwa sababu zamani kuna watu wengine wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaslimu, familia nyingine baada hawajaslimu. Yanatokeza sana hiyo. Qala kanat laha ajuz kabira, huyu mwanamke sababu ya kupata sifa hii alikuwa na mama ashakuwa mzee, huyu mama mkubwa wa umri tena. Fajaahum an-nadhir anna al-adu yurid an yughira alaykum. Wajua zamani palikuwa hakuna amani, unaweza kukaa namna hivi kapita burghum. Unajua ile burghum, yani hamjaiona burghum. Burghum ni kama tangazo fulani hivi kwa kizamani. Sasa hakuna tena. Sasa unajua ile burghum kama pembe, kama pembe. Sasa ile ikitokea uadui au vita, basi wanapita mitaani watu wanatangaza kaeni hadhar, wanatoka wanaona wanaume na silaha. Zamani palikuwa amani, inakuwa ni haba nao amani, maanake utakuta kijiji fulani kijiji fulani tokea kati yao ikhtilafu wakapigana. Basi ilitoka tangazo an-nadhira anna al-adu yurid an yughira alaykum, anataka kukuvamieni maadui. Fajalat tahtaha ala dhahriha faidha ayat wada'atha fi Alzifati batniha, basi nakuwa anamchukua akichoka huku anamchukua, anamchoka huku yule mamake mzee mzito. Wajua mtu akishakuwa mzee tena mzito, lakini tazama anapokuwa anahangaika na mamake, hakuwezi kumtupa. Hata najat alikuwa anafanya hivyo hivyo, manake kwa kimbilia kwenda mahala pa amani, anavyoteseka mara huku mara anageuza huku, mara anamkumbatia, mara na maanake anapata shida sana, na huku kama tulivyosema ni mzito, mpaka wakienda pahala wakapata mahala pa utulivu pa amani. Na yote haya ya matokeo yanayotokea mambo kama haya, watu huwa na yaona yale. Na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa matokeo. Kuna swala? Naam, tafadhali.
Mimi kidogo nilitaka kupata faida zaidi kuhusiana na somo kuwafanyia wema wazazi wawili. Sasa juzi kama siku tatu ukawa unatuelezea faida ya mtoto juu ya baba yake asimtangulie kukaa na nini na nini. Sasa upande mwingine, mzazi ana haki gani za lazima kwa mwanawe za kumfanyia? Nataka kufahamu mzazi kama mzazi juu ya mwanawe, naye imekuwa kama hivyo hivyo mtoto kwa baba yake. Je, naye mzazi ana wema wa kumfanyia zaidi kwa mwanawe ya wema ni haki zaidi? Sitafahamu.
Anasema
Nimekumbuka swali.
Sema kama tulivyomfahamu sisi, tumeelezea haki ya ile ihtiramu ya mtoto kwa mzee wake, asije akamtangulia mbele, asije akakaa kama tulizungumza. Sasa sema huyu baba, maana kama anazungumzia haki, tuseme huyu baba ana haki ya kumfanyia mtoto wake, au sio?
Naam.
Taban mtoto ana haki kwa baba vile vile, unafahamu? Mtoto ana haki ya baba, lakini hukuku zile zishapita, unafahamu, huwezi kuyarudia. Mathalan, haki ya mtoto kwa baba ni kumtafutia mama mwema, sio uende ukaoe tu mahali popote ukatoa jitu huni. Hii ni haki ya mtoto. Lakini sasa baba kashakosea, haina maana apatize. Baba kakosea kumtafutia mama ambayo ukaanza na wewe, huna haki hiyo. Kitu imeshapita shapita, basi kashafanya kosa, huwezi kumrudia kosa, unafahamu? Pili ni kumwita jina zuri. Hakufanya baba vile, kamuita mwanawe jina baya. Hii ni haki ya mtoto, au sio? Lakini hakufanya hivyo. Kitu ishapita, huwezi ukairejea. Ya tatu ni kumlea malezi mazuri, hakufanya hivyo. Ni kumsomesha, hakufanya hivyo. Yote haya hukuku zile ni wajibu juu ya baba, lakini huwezi maanake kitu misha ukija ukirejesha yataleta chuki. Wa kullu ma madha anka walau bisaa fatrukhu falaysa albahthu minhu taa. Isipokuwa sasa Isipokuwa sasa ikiwa hakuna maadili, hakuna maadili, yule baba anaendelea maana yake kumwonea yule mtoto wake, unafahamu? Sasa inatokea hoja kwa nidhamu, si kwa ajili ya ilani, kwa nidhamu. We baba, lakini nakukumbusha baba, kwa maneno ambayo iliyokuwa mazuri kabisa, nakukumbusha baba, wajua hukutusomesha baba, ukutulea vizuri, tuachie tu hivi na hivi, mambo kama haya, vitu kama hivyo, kumkumbusha. Lakini ikiwa baba akasimama haendelee na uonefu na dhulma, huwezi sio na
Hapa hapo kidogo na mazingira ya kibinadamu, tabia kama ulivyosema Sheikh juzi au jana, kila watu wana ila zao, wana tabia zao, wana mazingira yao. Mfano Waswahili baadhi yetu kuna tabia moja, mtu anapata watoto wake,
Mtu anapata watoto,
anapata watoto wake,
anampa nini?
mtu anapata watoto.
Anapata watoto. Aha.
wale watoto baada ya kuwaelea yeye mwenyewe, basi nafikia mahala wale watoto baadhi, sio wote, wengine anamchukua anampeleka kwa shangazi yake, wengine anamchukua kwa abi yake, wengine anampeleka sijui kwa bibi yake, yeye mwenyewe yuko mjini. Hii katika haki za malezi, inawezekana yule pengine kamuomba, lakini mwingine hajamuomba. Hapa panakuwa ni kisheria, hii kitendo hiki kinafaa.
Huwezi kumpeleka mtoto wako ila pahala pa usalama na amani, na ukimpeleka tu pahala popote unakosea na unamdhulumu mtoto.
Naomba nisikilize vizuri, siwezi popote wale ulikuwapelekea ambao ni ndugu zako wanasaba.
Ndiyo, hata ikiwa ndugu, ikiwa hakuna usalama pale ya malezi, je, hata ikiwa ndugu, unaweza kumwacha ndugu yako ukampeleka mahala pa mbali panapo usalama na malezi mazuri. Akitokea tena ile juhudi yako uliyoifanya, ikitokea bahati mbaya, wewe huna majukumu. Lakini ikiwa wewe mtoto wako unampeleka hasa pahala kwa ndugu yako, lakini hakuna usalama, utakuwa na majukumu, utakuwa masuhulia siku ya Kiyama.
Sheikh, yule mzee alimchagulia mtoto wake jina baya. Sasa yule mtoto akishafikia makamu hivi akajitambua hivyo, akalibadilisha lile jina, na babake yule yupo hai, lakini je, amemfanya jambo lolote yule babake, amemtupa au
Kumtupa jambo zuri haikatazwi, ati kuacha jambo baya ukaingia katika jambo zuri haikatazwi. Inayekatazwa jambo zuri ukapeleka pahala pabaya.
kwa ile mapungufu yake yule mzee, kwa lile limemghadhibisha, maanake bado akawa pengine ufahamu au vipi, ikawa hali akaona kama mtoto wangu amenidharau sasa.
La, haitakiwi afanye hivyo. Haitakiwi mzee afanye hivyo. Mzee inatakiwa aungane na mtoto wake kwa jambo zuri, sio akakae wavutane kwa jambo ambalo yule mtoto kafanya zuri halafu kavutana naye. Uvutane na mtoto ikiwa kafanya jambo baya, hapo ndio uvutane naye, lakini kafanya jambo zuri katengeneza, sasa itakuwaje wewe uende ugombane naye? Haifai. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العزيز أنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Walhamdulillah rabbil alamin.